Sisi watu wa hilo kwa leo hatuna mengi ya kuongea. Kama nilivyoongea kwamba mwanzo ni awamu ya pili ya mazungumzo yetu. Kwa hiyo hapo mwanzo wakati tunafanya mazungumzo tulisema kwamba tutagawa vitabu maalum, sales order form, kwa ajili ya yale ambayo tuliyazungumza pale mwanzo kwamba kila mwanachama kwa kupitia tawi lake atakapokuwa ananunua pikipiki kupitia tawi lake, basi kuna commission ambazo zinaingia kwenye tawi, lakini pia kuna vitu ambavyo yule mnunuzi anavipata kama jezi original kabisa ya Yanga. Kwa hiyo tukasema tutakuja na vitabu maalum, form maalum ambazo tutazikabidhi kwenye branch zetu ama matawi yetu. Hichi kitabu kinajieleza, ina maana yule muhusika au mnunuzi wa pikipiki atakapokuja kununua pikipiki kupitia tawi lako, basi hapa juu kabisa kuna sehemu ya kujaza tawi husika. Ina maana sasa hichi kitabu kikija kwenye ofisi yako, pesa imekuja. Kwa hiyo usipojaza kwenye kitabu hichi mteja huyu katokea tawi gani, basi kampuni itashindwa kujua kwamba hii commission iende sehemu gani. Kwa hiyo cha kwanza cha umuhimu kabisa ni kujaza tawi husika, kwamba huyu bwana ni Buguruni, ni Manzese, ni wapi, tawi fulani la Yanga. Basi mwisho wa mwezi tutakapopitia vitabu tutaangalia tawi fulani linaingiza pikipiki ngapi zimeuzika. Kwa hiyo tunagawa zile commission kupitia vitabu hivi. Kwa hiyo cha muhimu kikubwa ni hicho cha kwanza. Cha pili, kwenye kitabu hichi ziko peji tatu. Kuna peji ya kwanza kabisa ni nyeupe kama mnavyoiona hii hapa. Hii peji nyeupe ndio peji mama ambayo ina kopi nyingine mbili nyuma. Hii ya kwanza nyeupe, hii ya pili ni ya njano na hii ni ya pinki. Ina maana sasa mteja anapokuja ama mwanachama anapokuja kwa nia ya kununua pikipiki tutamjaza hapa. Ukishajaza kila kitu, kopi inatokeza kwenye peji nyingine za nyuma. Kwa hiyo yule mwanachama atapewa peji ya pili ambayo ni ya njano. Hii ni kama ushahidi wake ama kama ni kopi yake yeye. Kwa hiyo hii ndo atapewa mwanachama pale anapokuja kuchukua kujisajili kwenye tawi husika kwamba naenda kununua pikipiki sasa hivi sehemu fulani kokote kule. Kwa hiyo peji ya tatu ni ya pink, ambayo hii peji ya pink itabaki kwenye hichi kitabu, ambako sasa sisi tukipitia kitabu tutaacha kama kopi kwenye tawi. Alafu hizi nyeupe tuondoka nacho kwa ajili ya kufanya sisi tutachukua hii ya pinki, hichi kitabu kitabaki. Kwa hiyo hii nyeupe itabaki pale kwenye branch husika kwa ajili ya kufanya hayo malipo ya commission. Kwa hiyo nafikiri tuzingatie kwenye kuandika hapa mwanzo kabisa tawi husika. Yaani hichi ndio kitu, ndio kipengele muhimu. Tawi husika, haya mengine kuyajieleza. Kuna jina la mhusika pale, kuna namba zake za simu, kuna aina ya pikipiki ambayo atachagua kwenda kuichukua. Kwa hiyo vyote hivyo tutazingatia, lakini kikubwa ni hicho tu kwenye kuzingatia kutaja tawi husika. Kwa hiyo vitabu hivi na vingine vingi tutavigawa kwa kila kiongozi wa tawi husika. Tutapitia pale moja moja, hapa ni kulashia tu, lakini tutakapokuja kwenye matawi tutaeleza kila kitu, jinsi gani ya kufanya, jinsi gani ya kujaza na jinsi gani ya kumpatia mteja na kutoa elimu mbalimbali. Tumeelewana ndugu wanachama? Tumeelewa. Nafikiri sina mengi ya kuzungumza kwenye hilo. Mengi tulishazungumza, ubora wa pikipiki zimetoka wapi, udhamini uko vipi, tushazungumza mengi. Haya ni marejeo tu ya yale ambayo tumeshayazungumza. Kwa hiyo nisipoteze muda, nirudishe kijiti kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Asanteni.